Na hivyo vitu yeye katoa kule kwa mama yake, hayo mambo sijui ya matunguli tunguli ya uchawi katoa kwa nini? Kwa mama yake.
Kama
Kwa hiyo mtu unaishi naye, kumbe unaishi na mtu hatari sana. Kwa hiyo naweza kusema kwamba hayo yote yanatoka kwa sababu nimekubali Kipesile nichezea akili yangu. Yaani nimeshindwa kufanyaje kutambua kwamba ni kitu gani, nimeshindwa kusema kama mzazi, kujua kwamba mtoto inabidi aishi maisha yake. Labda ningekuwa nimesimama kama mzazi, angekuwa yani asinge, ningekuwa nishagundua kwamba huyu sio mtu mzuri. Yaani kuna vitu ambavyo alikuwa anafanya hadi wewe mzazi unaogopa kwamba mtoto mdogo anakuja, yani anatoa wapi ile jeuri? Baba Halima anavyoteseka kumrudisha mtoto wake ambaye inasadikika amechukua katika mazingira ya kichawi.
Bwana, leo ni naye ADERYMASTA mwenyewe. Huyu ni baba mdogo wa Kipesile. Bwana Adel, mambo vipi ndugu yangu?
Shwari shwari, kwema.
Safi, kitambo sana.
Oya, ni noma.
Nakumbuka almost 2 years au 1 years tu mara mwisho kuonana kwenye harakati zetu.
Kweli kweli, kitambo kitambo.
Nikaja nikashangaa ndugu yangu umetumbukia upande mwingine.
Sisi tupo huku sasa hivi tunapambana na nashukuru leo umetutembelea. Huku ndo tunakoishi. Huku ndo tunakoishi, tunapiga unyama wetu kama hivyo, tunamshukuru Mungu watu wamepokea.
Ila hongera.
Kwa hiyo mambo ni moto.
Hongera sana.
Shukrani sana.
Bwana, movie ya Kipesile ndio movie ambayo sasa hivi inafanya vizuri kweli kweli na wengi wanapenda kufahamu Adel, kwa Kipesile hii season ilikuwaje? Idea ilikuwaje? Kabla tujaanza kwa usumbufu ambao unaupata kupitia Kipesile humo ndani.
Mi kazi yangu ni kuongoza, kazi yangu ni kuedit, kazi yangu muda mwingine ni kushuti, lakini kama ilivyo kawaida na muda mwingine huwa naigiza. Watu walisema oh, unajua kuigiza, nikaona ngoja nijaribu.
Ujaribu.
Na mimi ndo nimejaribu kama mdogo wake Kipesile, lakini naona kama najua jua hivi. Kama najua jua.
Kwani comment zinasemaje?
Comment zinasema najua. Kwa hiyo na mimi najua bana.
Unajua. Lakini wewe kwa hujiamini, uko unaona kama unajua jua.
Nilikuwa sijiamini mimi, kwa naona mimi mtu wa kushuti na kuongoza tu. Lakini nikajaribu kaona kumbe niko vizuri. Kwa hiyo kitu ambacho tunapiga. Kwa hiyo utuzua kuhusiana na idea, sisi kwa upande wetu tunapoandaaga filamu, lengo la kwanza huwa ni tunataka watu wetu wafurahi. Watu wetu wafurahi, mtu anapojitoa kututazama basi afurahi, aelimike, lakini pia apate maonyo, apate mafunzo, tumfungue kifikra. Kwa hiyo ndo zikaja hizo idea, sio katika Kipesile tu, katika kazi zetu nyingi ambazo tumefanya tunatembea na mazingira haya, na ndio maana watu wengine wanaweza kusema nyie bora, kuna watu wana comment, nyie bora mnaigiza sana uchawi, ni wachawi nini? Lakini sisi ndio tushaona kwamba huko ndo tunakutendea haki sana.
Ndio kuna soko.
Kwa sababu hata ukiangalia kuna kazi yetu ambayo naweza siwezi kusema kwamba ni ya kwanza kabisa, lakini ambayo tulianza nayo katika mfumo huu wa tamthilia, Siku ya Kifo Changu, tulipiga mle mle, tukaja kuna nyingine inaitwa Shani Mwanafunzi Mchawi, tukapiga mle mle, Wiki Baada ya Kifo ikafunika, na hii Kipesile imekuja kufunika zaidi. Kwa hiyo naweza kusema kwamba idea zinakuja na tunakuwa tumelenga sana kutokana na wahusika wetu tulionao tuweze kufikisha ujumbe fulani. Na ndio maana tunajitahidi sasa mhusika wetu avae uhalisia fulani ili tuweze kufanyaje kufikisha ujumbe. Kwa hiyo idea inakuja kutokana na ujumbe ambao tunataka kufikisha.
Idea inakuja kutokana na ujumbe ambao unataka kufikisha. Sasa mwanao Kipesile ambaye wewe ni baba mdogo wa Kipesile, ambaye kaka yako ndio alikuachia umlee, ambaye kaka yako ndio alikuwezesha wewe katika mafanikio yako. Unataka kurudisha fadhila kwa mtoto wake ambaye ni Kipesile, lakini fadhila hiyo inaonekana inaanza kutokea puani.
Japo sijajua.
Bado japo hujajua, lakini ngoma inavyoenda kuelekea inaonekana kabisa mtoto anaanza kukupa shida.
Japo sijajua.
Shule kesi zinakuja kila mara. Tabia zake zinakupa mashaka, unamsikia yuko ndani anaongea peke yake, unaanza kupata wasiwasi. Unaingia ndani unasikia harufu za mbuzi mbuzi, kumbe yuko na wachawi wenzake humu ndani, unapata mashaka.
Mama yake
Kipesile ni binti wa aina gani na ni mtoto wa aina gani kuhusiana na hao yote ambayo nimekuambia, ambayo vinaonyesha wewe kuanza kupata mashaka na kukutesa?
Ukiuliza binti wa aina gani inaonyesha kwenye movie au katika mazingira halisia?
Tuzungumzie kwenye movie kwanza.
Kwenye movie. Kwenye movie Kipesile ni binti kama unavyomuona.
Kama unavyomuona ndo alivyo, kwa sababu naweza nikasema mimi nikivaa husika kwenye movie naweza nikasema simjui vizuri, mimi namchukua kama ni mtoto wa kawaida, mtoto wa kaka yangu, kwa sababu story yenyewe jinsi ilivyo ni kwamba Kipesile ni mtoto wa kaka yangu sawa, lakini kuna mambo yalitokea kiasi kwamba kulelewa na kaka yangu, akawa analelewa katika mazingira fulani ya kijijini kule na nini na mama yake. Kwa hiyo huko ndo alipokuja kujifunza huu ujinga, umeona. Kwa hiyo hapo kama ambavyo mimi napendaga niongee afu tunatoa kiujumbe kidogo. Kama ambavyo ulikuwa umeshaniuliza mwanzo kwamba lengo letu kubwa sisi ni kufundisha. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kilitokea kati yangu mimi yani katika no samahani, kati ya kaka yangu na nini na mpenzi wake, yani mke wake, naweza nikasema Mke wake kaka yake.
Mke wake kaka yako. Yani
Yani kuna kitu kilitokea wakatengana.
Kaka yako na mke wake.
Umeona? Yes. Hadi ikasababisha huyo mtoto huyo ambaye ni Kipesile akaenda kulelewa na mama yake peke yake huko kijijini. Ndipo alipokuja kutoa hivyo vitu. Kwa hiyo story, kwa sababu sasa hivi bado ni mapema, bado tuko katika episode ya 12. Story imeanzia, tunaweza kusema kwamba story imeanzia katikati. Imeanza Kipesile anaongea na mama yake akiwa katika umbo la nyoka. Si ndio hivyo? Kwa hiyo hatujaelezea imekuje kuweje mpaka Kipesile akafukuzwa. Hapo tuliwadokeza kidogo, lakini Kipesile yeye alianzia kijijini kule. Kijijini akatimuliwa kwa hiyo swala la nini? La uchawi. Na ndo alipokuja huku akakuta mimi baba yake hayupo tena. Lakini sasa nikaona huyu ni mtoto wa brother, kwa nini nisikae naye sinaye, kwa sababu mimi nimelelewa na brother kanilea vizuri nini, kwa nini nisimpe mapenzi ambayo kakosa kwa nini kwa baba yake? Kwa hiyo ndo nikaanza kuishi naye. Kwa hiyo naishi na mtoto ambaye sijui, najua kwamba ni mtoto wa kaka yangu sawa, lakini sijui background kule imekuweje. Kwa hiyo ndo alikuja nampeleka shule, lakini kesi ndo hizo nyingi haziishi. Na sasa hivi sijui nikija kugundua itakuweje, kwa sababu kumbe mambo anayofanya ni nini? Ni mambo makubwa, mambo mazito. Kwa hiyo ndio hivyo, yani ndio story kwa kifupi ya Kipesile na ni mtoto wa namna gani. Mtoto wa namna gani ni kama ambavyo mnamuona. Mimi sijui, ila ni kama mnavyomuona.
Sasa unaanza kustuka kwamba tabia huzielewi. Unakwenda shuleni kwa mwalimu. Mwalimu ukifika kule, mwalimu mkuu anaona binti ana nidhamu. Lakini wewe unaona huyu ana nidhamu, mbona mimi nyumbani ananijeulia? Mbona nikimwambia vitu vyangu hafati? Sasa hapo machara yajaanza kukushika tu. Unaona huyu shuleni na huku mbona taarifa zinakuwa tofauti, na wakati kuna taarifa unaletewa kwamba Kipesile mara kampiga huyu, mara kafanya hivi, lakini haustuki kuhusiana na kile ambacho anakufanyia nyumbani na kile ambacho unaenda kuelezwa na mwalimu mkuu shule.
Kipesile kwa nini ananiwini? Ni kwa sababu kajua kucheza na akili yangu. Anajua vizuri kucheza na akili yangu, anajua acheze na mimi kiaje katika nini, katika muda gani. Yani mimi ni mzazi fulani hivi ambaye naweza kusema kwamba nimeruhusu mtoto aweze kucheza na nini na akili yangu. Kuna muda fulani naweza nikamfokea nini, lakini yeye anajua kwamba hapa atafanya kitu fulani anitoe kwenye nini, kwenye reli. Kwa hiyo ndo maisha yangu mimi na yeye yalivyo, na ndio maana hata sijaweza kukaa kufanyaje kugundua. Kama unakumbuka kuna kipindi nilienda kumshtaki shuleni, akabehave safi kabisa. Yani akawa fresh kabisa, ana tatizo ana nini, hadi nikasema mbona kama sio Kipesile naimfahamu. Lakini sasa karudi tena nyumbani mambo yakawa ni yale yale, japo kuna muda mwingine kuna kauli ambayo nilisema kwamba kwenye movie sasa, kuna kauli ambayo nilisema kwamba ukimpiga mtoto itaonekana kama vile hujui malezi, sijui unamuonea ukimfokea. Yani hayo katika uhalisia hapo unajua. Yani kuna mzazi au mlezi hawezi kumpiga mtoto, huyu ni yatima ana baba, tusimpige, mwache tu ile jeuri yake, atakula jeuri yake. Kwamba kumbe ni kitu ambacho sisi unakuwa unamharibu mtoto. Unakuwa unamharibu mtoto kwa namna moja au nyingine. Na hivyo vitu yeye ikatoa kule kwa mama yake, au mambo sijui ya matunguli tunguli ya uchawi ikatoa kwa nini? Kwa mama yake. Kwa hiyo mtu unaishi naye, kumbe unaishi na mtu hatari sana. Kwa hiyo naweza kusema kwamba hayo yote yanatokea kwa sababu nimekubali Kipesile nichezea akili yangu. Yaani nimeshindwa kufanyaje kutambua kwamba ni kitu gani, nimeshindwa kusema kama mzazi kujua kwamba mtoto inabidi aishi maisha yake. Labda ningekuwa nimesimama kama mzazi pale, angekuwa yani asinge, ningekuwa nishagundua kwamba huyu sio mtu mzuri.
Kuna muda ulikuwa unaona kama uko unamuogopa hivi, unaanza unamuogopa akifanya hivi kama unastuka, kama una wasiwasi naye hivi.
Lazima kwa sababu gani? Yaani kuna vitu ambavyo alikuwa anafanya hadi wewe mzazi unaogopa kwamba mtoto mdogo anakuja, yani anatoa wapi ile jeuri, si ndio hivyo? Kwa hiyo ndo narudi kule kule kwamba kama ni mzazi au mlezi, usikubali mtoto aweze kuchezea akili yako. Simama kama mzazi, mweke katika mstari, na mwisho wa siku, yani ukisimama kama mzazi basi utaweza kugundua mambo yote. Mimi sijagundua kwa sababu gani? Sijasimama. Bado nipo tu namchekea chekea, anakuja hivi anafanya hiki na wewe siwezi kukupiga kwa sababu ni yatima, sijui ni nini. Lakini ningekuwa nishasimama kama mzazi pale, ningekuwa nishagundua kitambo.
Nilikuwa nishagundua kitambo.
Ulikuwa unapata wasiwasi kuona ya kwamba kwa kile ambacho baba yake Kipesile amekifanya katika maisha yako, ulikuwa unaona kwamba ukirudisha kwa kumpiga, kwa kumuonya, kwa kumpiga au kumsema vibaya, unaona kwamba inaweza ikaita kuona ya kwamba kama unamnyanyasa hivi, kuona kwamba humtendei haki kwa vile ambavyo kaka yake pia alikulea.
Ndo tatizo sasa. Hapo ndo tatizo linakuja kuanzia. Unakuwa na mtoto, unajua zamani watoto walikuwa na naweza kusema zamani watoto walikuwa na discipline kwa sababu kila mtu alikuwa ni mzazi. Kila mtu alikuwa ni mzazi. Yaani mtoto unatoka hapo ukienda kule mtaani ukiharibu, una uwezo wa kukutana na mtu yeyote akakunguta na ukanyooka. Lakini sasa hivi naona kama maisha yamebadilika hivi. Kuna mtu mwingine mtoto anaona kabisa anaharibu, wewe ni mtoto wa fulani, msimguse, mama yake atakuja kuwashia moto, kwa sababu tushajijengea mazingira ya hivyo. Kwa hiyo sasa kupitia hivi vitu ambavyo tunavifanya, tunajaribu kutengeneza kwamba yani hata yakija mashtaka kwamba mtoto wako yuko hivi na hivi na hivi, simama, fuatilia. Yaani kwa mfano kama uliona pale Kipesile kuna nani yule, sijui ni binti wa nini wa jirani yangu alikuja kushtaki kwamba kamkata mtoto wa jirani sijui mkono sijui kamfanyeje. Lakini mimi kakataa, kasema Kipesile hawezi kufanya hivyo sijui nini nini. Sasa wakati pale kuna bidi nifuatilie, labda niende hadi kwa jirani tuzungumze, tuweke mambo sawa, tumuite Kipesile tukae, lakini mimi nikapotezea, nikaona hao majirani nao wanaleta mieyusho, umeona? Kwa hiyo vitu kama hivyo ndio vinasababisha watoto wetu kufanyaje, kuharibika, kwa sababu hatuwafuatilii kwa ukaribu, na yani tunakuwa tunaona mwache tu, mwache tu, mwache tu. Ndio vitu ambavyo unakuta mwisho wa siku unaishi na mtu hatari, lakini unakuwa ufanyaje, hujui.
Malezi yanakushinda mzee.
Pagumu. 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 Pagumu.
Nimeona mama yake alikuwa anamwambia baba mdogo akija hapa akinikuta hivi na nazungumza na wewe, atajiuliza umeingiaje ingiaje hapa. Ombu fanya mazingira yoyote oga, lakini uondoke. Mama akawa kama anagoma hivi kuna nini, akamwambia mtoto wake, sasa kwa nini usimloge huyo babako mdogo, mradi aache huyo mdomo. Kipesile akasema kwamba mimi nampenda sana babangu mdogo kwa sababu babangu mdogo naye ananipenda sana na ananilea vizuri, na yoyote ambaye atamgusa babangu mdogo mimi nitadili naye kivyovyote vile. Yaani yeye hataki kukuloga wewe.
Tunarudi kule kule. Tunarudi kule kule. Watoto wa sasa hivi wanakuona maana ukiwaendekeza waendelee kufanya ujinga. Yaani wanakuona maana pale unapoendekeza kwamba waendelee wafanye nini? Ujinga wao. Yaani mtoto ukimfuatilia anakuchukia. Lakini usipomfuatilia, mshua fresh yule anaga noma, nyie njooni tu. Unaona, unaweza ukamkuta sehemu labda anafanya tukio fulani hivi, ukimwona tu hivi waweza kuona kwamba baba yako akuona, mshua ana noma. Anakukubali kwa sababu unafanyaje? Unamuendekeza afanye ujinga. Lakini ukisimama katika mstari ambao uko sahihi, hawezi kufanyaje? Hawezi kukubali. Kwa hiyo ndo hapo na yenyewe, yani bado tunaendelea kufikisha ujumbe kwamba ni bora usimame katika mstari ambao uko sahihi ili uweze kunusuru kesho ya nini? Ya mtoto wako. Yaani ndio kitu ambacho tunajaribu kufikisha, kwa sababu yule ananipenda kwa sababu anaona nampotezea, ananimudu, yani anaona akinini akifanya tukio baya namchekea chekea, ndio maana ananikubali.
Anakuweza.
Lakini ningekuwa nimesimama yule, basi angekuwa ashafanya tukio fulani hivi. Kwa hiyo yani nafikiri ndio hivyo
Unadhani Kipesile atakuja kubadilika? Atabadilika?
kwenye maisha ya movie.
Unavyoangalia haya. Yani sio kwa, yani unavyoona tu tabia hizi unaweza kuja kumrekebisha wewe babake mdogo?
Kwa sababu tumelenga kufikisha ujumbe na yule kaanza kama mtu hatari, kwa hiyo inabidi abadilike ili tuweze kufikisha kile ambacho tunahitaji kufikisha kupitia yeye. Kwa sababu yule wanayemtazama sio, kwa sababu unajua kuna mtu anatazama movie anavaa ule uhalisia. Umeona? Kuna mtu ananipigia simu juzi anasema, da mwanangu sasa anataka kujikuta Kipesile. Unaona ukimwongelesha na kupiga jicho la hivi. Nikamwambia mnatuharibia watoto. Nikamwambia sasa huyo mnyooshe. Yaani ukiona anaona kama Kipesile kamvutia, ujue hicho kitu anacho ila hajafanyaje?
Anacho,
Alikuwa hajaamua kukitoa. Sasa kaona mtoto anakitoa juu kwamba yule anaigiza kuonyesha kwamba utukutu na nini nini. Kwa hiyo sasa nikirudi kwenye swali lako, yule atakuja kubadilika ili tuweze kufikisha kile ambacho tumekitarajia kupitia yeye, kwa sababu tunapokuwa tunampa mtu husika fulani, tunakuwa kuna kitu tunatamani akifikishe, si ndio hivyo? Kuna kitu tunatamani akifikishe. Kwa hiyo kuna muda utafika atabadilika, atakaa katika mfumo fulani ili kufikisha ujumbe kwamba hata kama unajua kuna mtoto wako ana changamoto fulani, usimkatie tamaa. Hata kama umechelewa kumrekebisha, Pambana kadri inavyowezekana hadi mwisho wa siku kuna muda utafika utafanyaje? Utafanikiwa. Na kitu kingine ambacho tunajaribu kufikisha kwamba hakuna kitu ambacho ni rahisi rahisi kufanyaje kukamilisha. Kwa mfano kama huyu mtu anacheza, kwa mfano tumemtumia mhusika kama nani huyo Mzee Steve ambaye mle anacheza kama Ramadhani Korongo ambaye ni ana watoto wa nini watatu nafikiri mle, ambaye ni Buda Halima ambaye amechukuliwa Msukule na anaye mtoto mwingine binti mwingine wa kike anaitwa Vero ambaye yupo kijijini.
Ambaye yuko kijijini
Ehe. Kwa hiyo unaona kwa namna gani yule mzee inasadikika kama mtoto wake amechukua, lakini umeona jinsi anavyopambana. Yaani anapofikia hatua ya kukamilisha jambo anakwama, aidha anajikwamisha yeye au anakwamishwa na mtoto wake au na kitu kingine. Hicho tunajaribu kufikisha kwamba unapokuwa unafanya kitu chochote ambacho ni kizuri, si ndio hivyo, usikate tamaa. Umeona, kwa sababu mzee ambavyo ameshahangaika, ingekuwa ni mtu maisha ya kawaida angekuwa ashanyosha mkono juu kwamba ni nimekubali wana zikeni mtoto, mtoto amefanyaje, ameondoka. Lakini unaona mzee bado anang'ang'ana, anakwamishwa ni kama anaanza upya. Ukimkwamisha ni kama anaanza upya. Kwa hiyo mtu hicho kitu asichukulie tu katika mazingira ya uchawi, kwa sababu sisi tunaigiza uchawi lakini hatuamini katika uchawi. Kwa sababu hata ndio maana tukienda katika serikali yenyewe hawaamini kama uchawi upo. Lakini sisi tunaigiza, tunataka yule mtu Baba Halima anavyoteseka kumrudisha mtoto wake ambaye inasadikika amechukua katika mazingira ya kichawi, mtu asichukulie sasa katika mazingira ya kichawi, akibadilisha abadilishe zile aso za Baba Halima azipeleke katika maisha ya kawaida. Labda mtu anavyopambana kutafuta hela, kuna mtu mwingine anapambana kutafuta hela, anapokaribia kuipata tu majanga yanatokea, anaishika, majanga yanatokea.
majanga ndio.
Kwa hiyo sasa huyu unampa moyo asikate tamaa, aendelee kutafuta kama ambavyo Baba Halima ambavyo hakati tamaa, anaendelea kuwasu, na mwisho wa siku nafikiri atafanikiwa yule mzee, kwa sababu kapambana vya kutosha. Nafikiri sasa inabidi ifikie wakati afanikiwe. Kwa hiyo mimi ninachotamani kuambia watu ni kwamba kile ambacho wanakuwa wanakitazama wajaribu kukibadilisha kuleta katika maisha ya nini ya kawaida, kwa sababu hivi vitu sisi tunacheza lakini hatuvijui, sisi tunavisoma tu. Tunasoma story mbalimbali, tunasoma vitabu, watu wanazungumzia nini kuhusu uchawi, uchawi unakueje, ni nini, japo hatuamini. Sasa vile vitu tunavyosoma ndo tunaunganisha mawazo, tunasema kumbe tunaweza tukafanya kitu, tukafikisha ujumbe kwa namna fulani, lakini hatutaki mtu achukulie huo ujumbe katika mazingira nini ya uchawi, si ndio hivyo? Achukulie huo ujumbe katika nini, mazingira mengine ya kimaisha ya kawaida. Ehe, kwa mfano umepoteza kitu, pambana uweze kufanyaje kukirudisha. Kwa mfano ulikuwa tajiri, yani kwa mfano tuseme hii Halima kuchukulia labda ni utajiri, si ndio hivyo, umeupoteza, pambana uweze kurudisha nini utajiri. Usije ukasema mimi nilikuwa tajiri bana, ila nilipoteza, nimekubali tu, ngoja mimi niendelee tu na maisha yangu ya kimaskini. Hamna. Kwa hiyo tunawasihi watu wafanyeje, waweze kupambana, wamchukue, yani wasimchukulie Baba Halima katika mazingira ya kichawi, tumchukue kama Baba Halima labda kile anachokitafuta ni kama maendeleo. Kwa hiyo anapofeli ananyanyuka tena, anaanza upya, anapofeli ananyanyuka tena, kwa sababu mafanikio sio rahisi kama ambavyo tunafikiria. Wakati unapambana kuyafikia na kuna mengi yanatokea huko katikati, vikwazo ndio vitu ambavyo tunaviweka, wachawi nini vitu kama hivyo.
Kuna mengi hapo yapo. Umo wachawi unapita umo umo mita.
Kwa hiyo ndio vitu ambavyo yani lengo kubwa ni kufikisha ujumbe. Kwa hiyo
Sipati picha siku hiyo. Baba mdogo wa Kipesile unakuja kugundua kwamba binti yako ni mtu hatari sana na anaogopewa, ni mkubwa wa wachawi na anaogopewa na kashafanya matukio mengi makubwa ya kutisha.
mazito mazito.
Ndugu yangu, ndani patakalika kweli?
Kwa kweli hata sijui hapo.
So utahama nyumba? Utamsaidia vipi ndugu?
Hapo sasa ni moto. Tungoja tusimalize uondo. Kuna tukio lilitokea kwa lakini tusimalize uondo, tuwasubirie watu tuweze kuitazama, kwa sababu ndo bado tuko 13 ndo tunaendelea na tunatamani tuwaletee vitu vizuri. Kwa hiyo sasa kama unatamani kujua itakuwaje baba mdogo wake Kipesile atapogundua kwamba mtoto wake ni mchawi, basi usiache kufuatilia.
Waendelee kuangalia.
Kwa hiyo zidi kufuatilia pale tunapochelewesha, mtuvumilie. Kwa hiyo yani changamoto ni nyingi nyingi. Changamoto ni nyingi nyingi, sio kwamba tunafanya kimakusudi, ila kuna mambo tunakumbana nayo mwisho wa siku yanatuchelewesha. Unakuta muda mwingine inaweza siku 5 hata wiki hatujatoa mwendelezo. Kwa hiyo tunaomba tunapotoa basi waweze kutupokea hivyo. Ni changamoto za maisha hapa na pale.
Maisha halisi, acha mbali kwenye movie, haya ya kawaida. Kipesile ni kijana wa aina gani? Sababu kwenye movie ukimwangalia pale anaonekana ni msichana, lakini kwa maisha yake halisi umekuja kuangalia ni wa kiume. Sasa maisha halisi ya mtoto Kipesile, sijajua jina lake halisi, huku halisia kabisa tunayoishi ni mtoto wa aina gani?
Mimi ngoja nisikutajie mambo mengine hayo, nafikiri ukipata nafasi ya kuongea naye utaweza kumuuliza, lakini kwa jinsi ambavyo namfahamu mimi ni mtoto mzuri, mpole fulani hivi, ametulia, ana mambo mengi. Ukimkuta sehemu, yani mnaweza mkawa hapa mnapiga stori, mpo kama 100, yeye yuko pale ametulia. Kuna vitu vyake anavipenda penda, yeye kama asomi basi huyu atakuwa anacheza game. Ni kichaa sana wa game yule. Kwa hiyo ukimpeleka kwenye game unaweza hata akamaliza hata siku nzima yupo kule. Kwa hiyo anapotoka shuleni akamaliza ratiba zake za kusoma, yeye ni mtu fulani hivi ambaye anapenda kukaa peke yake.
Na darasani performance yake iko vipi?
Yuko vizuri na tunaweza kusema kwamba tunamshukuru Mungu kwa hilo, kujua kwamba akiwa na kipaji hiki kikubwa alichonacho cha kuigiza, lakini pia na darasani akawa anakaa katika level nzuri. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Darasani anajitahidi, na ndio maana tunamsisitiza kila siku ajitahidi asome, kwa sababu sanaa, tunasema kwamba sanaa na elimu, ukiwa na sanaa ukawa na elimu kidogo, basi unafika mbali zaidi, kwa sababu bado yeye ni mdogo, kapata nafasi ya kuonekana, watu wameona kile alichonacho akiwa katika umri mdogo. Kwa hiyo tunamuombea aweze kufika nini? Aweze kufika mbali zaidi, na ili aweze kufika mbali zaidi walau kichwani awe vizuri. Akiwa vizuri kichwani itamrahisishia mambo mengine kule mbeleni. Kwa hiyo naweza kusema kwamba darasani yuko vizuri, anajitahidi, na huku ana perform, anasikiliza, anafanya vizuri. Kwa hiyo ndio kitu kama hicho. Ndio
Walimu labda wanafunzi wenzake vipi, wanatoa taarifa gani kuhusiana na kile ambacho wanakiona kwa Kipesile? Wala vipi, wala huyu mtoto kweli au
Kwa sasa naweza kusema kwamba kwa sasa wanamuogopa kweli. Kwa sasa kweli wanamuogopa, lakini naweza kusema kwa sababu yule sasa hivi nafikiri atakuwa darasa la 6. Naweza kusema kwamba wamuogopi sana. Yaani wameanza kumuogopa ogopa, lakini sio kivile kama ingekuwa, unajua wanamjua hata kabla hajawa Kipesile.
Wanaoangalia hizo.
Si ndio hivyo? Kwa hiyo hicho ndio kinachosababisha walau waone, mbona alikuwa kawaida tu, hii ni maigizo haya. Kwa hiyo naweza kusema wanamuogopa, lakini sio sana kama ambavyo ingekuwa labda sasa hivi anahamia shule fulani afu ndo anaingia sasa, au nafikiri ndio ingekuwa zaidi. Kwa hiyo sasa hivi wanamuogopa, bwana wewe bwana nini, lakini mwisho wa siku anakuja anakumbuka, huyu mbona tumeanza naye la pili la tatu yuko kawaida tu, sasa hivi nini fresh. Kwa hiyo lakini tunachomshukuru Mungu ni kwamba wanafunzi wenzake ndio hivyo nini fresh, walimu wanapokea, wanasema kwamba anajitahidi sana hata darasani anasikiliza na nini. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tunamshukuru Mungu, anapambana kinoma.
Kwa upande wako vipi, simu zinaita? Zimeanza kuita?
Simu
Maana kuna wale washikaji ambao muda mwingine uko unaanza kujitafuta sana kama wanapotea fulani, ukianza kujipata fulani hivi. Vipi simu zinaita?
Simu zinaita. Naweza kusema kwamba simu zinaita. Na simu zikiita ni jambo la kumshukuru Mungu. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Yaani tunafurahi pale ambapo unakuwa watu wana appreciate, mwingine anaomba, mwanangu nisaidie kitu fulani hivi na hivi na hivi. Na wewe una play part yako ili kuweza kufanyaje kumfanikishia, kwa sababu ndo lengo kubwa. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba simu zinaita, na mimi simu kuita naona ni kama baraka kwangu, kwa sababu naona kile ambacho kiko akilini mwangu nilichokitoa akilini mwangu akileta katika uhalisia, basi watu wamekipokea.
Hadi cha kumalizia.
Naam.
Ni mwigizaji gani kwa sasa hivi Tanzania ambaye unamwangalia sana kwa sasa hivi? Au tusizungumzie hapa, ni mwigizaji gani ambaye unamwangalia sana kwa sasa hivi?
Siwezi ni wengi. Naweza nikasema kwamba ni wengi. Watu wanafanya vizuri. Sasa nikisema kwamba nitoke kwa wale wa Kongo ambao tumekuwa tukiwatazama, sasa hivi vijana wanapambana kinoma. Watu wanafanya vizuri. Kwa hiyo mimi naweza nikasema na mimi kama mwigizaji, lakini pia kama mwandaaji wa filamu, napendaga niwaangalie wote, kwa sababu kunajifunza kitu fulani huku, najifunza kitu fulani huku, najifunza kitu fulani huku, na mimi ndo nakuja kuunganisha, kufanyaje, kutengeneza kitu ambacho nafikiri kinaweza kikaribia cha kwao.
Unajifunza.
Kwa hiyo mimi nasema kwamba wote mimi nawaangalia, wote wanapambana, wote wanafanya kazi nzuri kinoma, na mimi ndo najifunza kwao, kwa sababu na naamini kwamba wanani-inspire kwa namna moja au nyingine, kwa sababu siku zote mtu akiwa juu yako lazima umfuatilie, umjue, uone amefanya fanyeje, kwa sababu unaona unakuwa unatamani kufika pale, unakuwa unatamani ufike level moja na yeye, au akizubaa umpite. Umeona? Kwa hiyo watu wanapambana, wanafanya vizuri, na mimi wote nawafuatilia, wengine tunawasiliana hivyo tu fresh.
Bwana Adery, shukrani.
Na umetisha kinoma.
Bwana ni mwandaji wa filamu ADERYMASTA, nimezungumza naye mazungumzo mengi kuhusiana na season yao ambayo kwa sasa hivi inafanya vizuri kweli kweli. Kipesile ni moja kati ya season ambayo kwa sasa hivi inafanya vizuri, narudia tena inafanya vizuri.
Kama utakuwa bado hujaenda kuitazama, unaweza ukapita pale katika YouTube ya ADERYMASTA kwenda kutazama season hiyo ya Kipesile. Nadhani itakufundisha vingi zaidi, lakini pia itakufurahisha vilivyo hasa. Mimi niseme shukran, zidi kukaa na sisi, kuna mengi zaidi ya tajiri. Shukran.